Tubadili kilimo chetu kusudi kilimo kitusukume, kwa sababu hatuna kitu kingine cha kuisukuma nchi isipokuwa ni kilimo. Lakini kilimo hiki cha jembe la mkono, kilimo hiki cha kutegemea mvua peke yake hakitusaidii sana hiki.
Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10%, na hii ni target na tunaweza kupita hapa.
Amelenga kondoo masikini kupitia sekta kilimo. Huyo ndo mama Chief Hangaya, Samia mama, tunakuombea sana.
Ukiangalia historia ya kilimo Tanzania, ukianzia Mwalimu Nyerere alikuwa na maono ya kuwa na kilimo cha aina hii ambacho alitaka wakulima waweze kuzalisha, kuongeza pato lao binafsi na pato la nchi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekuja kutekeleza yale maono ambayo Mwalimu Nyerere marehemu, ambaye tunamuenzi siku yake mwezi wa 10 tarehe 14, kwamba inakuja kwenye uhalisia wenyewe wa uzalishaji huo, na ndio maana serikali imewekeza kwa kiasi kubwa kwenye zoezi zima la uzalishaji kutumia kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo maono yale ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere sasa yamekuja kutekelezwa kwa 100% na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita na serikali yake, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwenye suala la umwagiliaji maji, serikali tumejitahidi sana sana. Visima tunavyovisema, tumeagiza magari, tumeagiza vifaa vingine vya kuchimba visima na kuwajengea miundombinu wakulima.
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao.